Shoga yangu. Kwenye harusi utaenda?
Mie tena. Si unajua mimi sinaga kazi mbovu. Ala we.
Haya, zindiko la nyumba. Manake upo upo tu. Hata tulea shoga yangu unaolewa lini?
Mwambie wewe, maana nikiongea mimi naonekana mwongeaji sana.
Jamani marafiki zangu, sikupenda mimi niwe hivi. Na kuolewa ni bahati. Siku ikifika na mimi nitaolewa tu jamani.
Una gundu basi ukaoge.
Sikiza shoga yangu nikwambie. Kama uzuri unao, ukigeuka nyuma ndo shepu hilo, ukipita mtaani mwenzangu unaita. Ah, tatizo liko wapi? Maana umri unazidi kwenda, hujaolewa mpaka leo. Huoni aibu? Oh.
Umenifurahisha.
Tumpe makavu mwenzangu. Alo.
Mkaoge.
Kaka, kuna kitu kinaniumiza sana kwenye kichwa changu. Ukiangalia marafiki zangu, wengi wao wana ndoa zao. Mimi umri wangu unazidi kwenda. Hapa mtaani nimekuwa gumzo sana. Nikipita najisikia aibu. Ukiangalia mimi sina kasoro yoyote ile. Kama kuna uwezekano nilikuwa naomba nitafuteni hata mchumba. Akitokea hata kesho, nipo tayari kuolewa ili na mimi nistirike.
Mdogo wangu, hakuna laana kuchelewa kuolewa wala hakuna kifo eti kisa umechelewa kuolewa, wala hakuna hukumu ya kuchelewa kuolewa. Mdogo wangu, usifosi ndoa wala kuitafuta ndoa kama unatafuta maisha. Acha kutafuta ndoa kwa kuweka rehani pesa au utu wako. Wasiwasi wa umri usikufanya ukapoteza kabisa mwenendo wa maisha yako. Kuwa mpole, angalia zaidi kwenye ndoto zako. Ndoa itakuja tu bila wasiwasi. Najua kuna umri ukifika unachanganyikiwa kabisa, ila hakuna umri hatari kama huo wako. Wewe angalia wasichana wengi hapa kijijini, kila mtu ana mtoto. Mwisho wa siku wazazi wao wanakuwa na vitukuu kabisa. Nini maana yake? Sitaki uwe wa hivyo. Jichunge, sawa? Mwanamke mwenye kiu ya ndoa hawezi kuona tabia mwanaume mpaka atakapoamua kumuoa. Atavumilia kila kitu kisa kaidiwa ndoa. Hataonyeshewi tabia ngumu za kutisha, hatajali, maana kiu yake ni ndoa. Na hapo ufahamu unazima kabisa. Na inawezekana kabisa hadithi ya maisha yake ndio kaishia hapo. Muombe Mungu, kila kitu kinawezekana, wala usiwe na papara. Kuwa na subira.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.
Ibrah Thedon.